Point ni zaidi ya habari.
Kumetokea pia wimbi kubwa la uuzaji holela wa viwanja ambavyo havizingatii matakwa ya sheria ya mipango miji. Kwa baadhi ya makampuni na wakala wa ardhi wamekuwa wakigawa na kuuza viwanja ambavyo havijapangwa wala kupimwa kwa jina la maarufu 20 kwa 20. Na hili nalizungumzia kwa sababu watu wameona ni fursa ya kujitafutia kipato katika swala la kupanga viwanja 20 kwa 20. Na wanakwenda maeneo ambayo pengine halmashauri haijapima, wanawauzia watu viwanja, wanawakatia. Makampuni haya yananunua maeneo na kukata viwanja vidogo vidogo vyenye ukubwa wa mita za mraba 300 bila kuzingatia sheria na mahitaji ya huduma za jamii katika maeneo hayo na kisha kuwauzia wananchi. Ukiangalia hakuna maeneo ya barabara ambayo yanatengwa na yanayotengwa hayafiki hata mita 4 kwenye eneo hilo. Na baada ya kuwauzia wananchi, wanawaelekeza waende kwenye wizara kwa ajili ya kupimiwa. Wakati huo huo wameshauza na kuleta migogoro ya matumizi ya ardhi. Kampuni hizo tumeshazibaini na tutaangalia namna ya kuzichukulia hatua. Hatutaki kuwaibia wananchi kwa tamaa zetu za utajiri wa haraka haraka. Na wale wote wanaopitisha ramani katika wizara, wale wanaitwa wapima wa mikoa, ole wako. Leo tarehe 1 hapa tumeliongea, alafu nakuja nakuta tarehe 5, 6, 7 umepitisha ramani ambayo iko katika utaratibu huu ambao tunaukataa kama wizara.